Habari mpenzi mtazamaji wangu, karibu tena katika hadithi ya leo nzuri kabisa inayojulikana kwa jina la Mama Ntilie. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa hadithi hii maridhawa kabisa. Hapo zamani za kale kulikuwepo na familia mmoja iliyokuwa maskini sana. Familia hiyo ilibahatika kuweza kumpata binti mmoja aliokuwa mrembo sana. Binti huyo alijulikana kwa jina la Habiba. Mama Habiba na baba Habiba walijitahidi kwa kadri ya uwezo wao na kumsomesha Habiba mpaka kuhitimu elimu ya msingi. Matokeo yake ya elimu ya msingi yalikuja vizuri kwa ufaulu uliokuwa mkubwa sana. Lakini kwa kuwa kipato chao kilikuwa sio cha kutosha, hivyo hawakuweza kuzimudu gharama za kuweza kumpeleka Habiba katika masomo ya sekondari. Hawakuwa na pesa ya kununulia sare ya shule na wala hawakuwa na ada ya kulipia kule shuleni. Hivyo Habiba akashindwa kuendelea na masomo ya sekondari. Mwanangu Habiba, hali yangu naijua mimi baba yako. Nimepita hapa na hapa, lakini sikuweza kabisa kupata fedha yoyote. Hivyo basi utasalia hapa nyumbani ukimsaidia mama yako shughuli za shamba. Labda huko mbele mambo yanaweza kupendeza, lakini sidhani. Basi maisha yaliendelea kama kawaida. Habiba naye aliridhika na hali ile, kisha na kuanza kuungana na mama yake kila siku kuanza kwenda kule shambani. Mama, sasa mahindi naona yamekomaa vyema. Unaonaje mama uweze kunipatia gunia moja la mahindi niweze kuliuza ili niweze kupata msingi nianzishe biashara ya kuchoma mandazi hapa kijijini? Bila shaka mwanangu, ni wazo zuri umelileta. Fanya hivyo uone utainukaje kimaisha. Basi Habiba baada ya kumaliza msimu wa mavuno alichukua gunia moja la mahindi na kwenda kuliuza na kupata fedha ya msingi. Fedha ile alitumia kununua ngano, kikaango, mafuta na vinginevyo kwa ajili ya kuanza kuchoma mandazi kijijini pale. Na kweli Mungu si hathmani, Habiba alianza kupata wateja wengi wa mandazi. Lakini kwa kuwa pahara pale palikuwepo na stesheni kubwa ya magari, basi abiria mbalimbali walipenda kutumia pia huduma ya chakula. Kila mara wateja wa Habiba walimuuliza maswali ambayo Habiba alienda kuyapatia ufumbuzi baadaye. Mama Ntilie, vipi hapa kwako naona na vitafunwa pekee? Je, hakuna chakula? Hapana, natarajia kuandaa wiki ijayo. Kwa hiyo msijali, kuanzia wiki ijayo chakula kitakuwepo cha kutosha. Mtakula mpaka mtasaza. Tutashukuru sana kwa huduma hiyo, maana kila siku tumezoea kula vitafunwa pekee na chai. Jitahidi sana kutuletea chakula, utakuwa umetusaidia sana sisi kama wahudumu wa magari haya. Basi Habiba alilichukua lile ni kama wazo. Kisha kwa zile hela za mandazi alijichangachanga na kuanzisha mgahawa uliokuwa mzuri zaidi wa ule wa kwanza. Alianza kupika vyakula vya aina mbalimbali kama ubwabwa, ugali, magimbi, viazi na vinginevyo vyakula. Kwa kuwa yeye alikuwa ni hodari mzuri wa mapishi, Watu wengi walivutiwa na kula chakula chake. Habiba, chakula chako kitamu sana. Natamani kila siku niwe nakuja na kula katika mgahawa wako. Habiba, chakula chako kitamu kweli kweli. Yaani nimekula migahawa yote hapa mjini, lakini sijapata kula mgahawa wenye chakula kitamu kama cha kwako. Asanteni jamani wateja wangu, nawashukuruni nyote. Na waahidi kuwa nitaendelea kuwaletea chakula kizuri kitamu zaidi ya hiki. Tutashukuru sana, tutashukuru sana. Basi Habiba jina lake liliendelea kuwa kubwa sana. Wateja waliendelea kufurika katika mgahawa wake. Kila siku sura mpya za wateja zilimiminika. Na kweli baada ya miaka miwili mafanikio ya Habiba yalikuwa makubwa sana. Alitumia ile faida aliyoipata na kuweza kufungua migahawa mingine ya jirani na mji wake. Lakini hakuacha kuliita jina lile lile moja, Mama Ntilie. Kwa kuwa wateja wake walikuwa washajenga uaminifu na chakula alichokuwa kikipika Habiba, basi migahawa ile iliendelea kweli kufana. Na baada ya miaka 5, Habiba alikuwa mpishi nguli sana kuliko wote mjini pale. Na maisha yake aliweza kuyatengeneza barabara kwa kuweza kuwahudumia wazazi wake. Wazazi wake, ile historia ya ufukara ilibaki kuwa simulizi. Waliishi katika maisha mazuri ambayo awali hawakuwahi kuwa nayo. Hadithi yangu imeishia hapa. Mama Ntilie imeletwa kwenu na Kim Swahili Channel na kuhadithiwa na msimulizi wako nguli, so mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakuru. Tukutane wakati mwingine. Je, ungependa kutazama video nyingine nyingi zaidi kama hizi? Usihofu, bofya video yote iliyo mwisho wa video hii. Asante.